Well, east or west, home is best. Let's move on to Taita Taveta now, where the indigenous Waata community in the coastal region has raised concerns over systemic discrimination in land ownership, employment and cultural recognition. Representatives of the community in Taita Taveta County, supported by human rights organizations, are demanding targeted affirmative action funds to support the socio-economic development of their people. They claim both the county and national governments have neglected their rights, leading to marginalization by other communities in Kenya. Hezron Kimari reports from Voi.
Well, the Waata community, who are indigenous community here in Taita Taveta County, have now raised their voices against injustice or discrimination by the county and the national government by denying them job opportunities and also land ownership, and now will be having time to hear their grievances.
Tumekanyagiwa mambo yetu mengi, ardhi zetu zote zimechukuliwa na mabwenyenye kila upande. Sasa imekuwa ni dhiki. Kawaida zama ambazo kabla koloni haijafika hapa, ilikuwa sisi chakula chetu ni matunda mwitu, na pia vile vile tulikuwa tukila asali na wanyama. Lakini baada ya mkoloni kuja, alikuta bezi yetu ilikuwa hapa Tsavo Dololo, lakini kwa kuwa mkoloni alitaka kuiweka National Park, ilibidi sisi tufurushwe. Tulifurushwa na tukapelekwa sehemu zifuatazo: Mackinnon Road, wale wa Mackinnon Road na hapa Taita, na wengine wakapelekwa sehemu za Kwale na wengine wakarudi Tana River.
Tunaambiwa hawa watu ni nuksi, hata ukiwapatia kazi haitaendelea. Hata pengine tu kuna uchaguzi mdogo tu, hata kama ni wa uzee wa kijiji. Tukiwa pale kama sisi jamii ya Waata, tukijaribu tuseme kuwa jamani, at least mtu wetu achaguliwe, tukipiga kura, kwa vile sisi tuko wachache tunaanguka. Kwa hivyo lolote tunalofanya sisi Waata hatuonekani. Kwa hivyo tunaomba hii serikali iliyoko itutambue, itujue sisi pia ni binadamu, wajue kuna jamii ndogo ambaye haitambuliki popote ambapo wanaenda, ni kazi ni nini, hawajulikani. Kwa hivyo tunaomba serikali itusaidie, itutambue.
Kwa hivyo safari hii kwa kweli ni kwenda kuwezesha jamii ya Waata kuona jamii zingine ambazo ni kabila ndogo ndogo wameweza kujihami vipi kutetea haki zao, wameweza kujihami vipi katika masuala ya mabadiliko ya hali ya anga, issues of climate change. Pia watakwenda kuona wale wenzao kule wanafanya nini katika masuala ya kuhifadhi mazingira, masuala ya matibabu, masuala ya makazi, masuala ya elimu, changamoto za ardhi. Hayo ndio baadhi ya mambo ambayo tunakwenda huko.
Tumekuwa tukipigania sana tupate affirmative action funds kwa ajili ya Waata. So pengine tunaweza kuinfluence budget ya mwaka huu. Tunataka kuona kama tunaweza kufika hata katika national level, because kote kote saizi ndio watu wanazungumzia maswala. Maybe wakitoka huko wanaweza kubaliana tuwe na communique ambayo inaweza kumfikia rais wetu wa nchi ya Kenya pamoja na gavana wetu, wafikishie ujumbe ya kwamba tunatamani kuona ni kipi ambacho mwaka huu specifically wata target ile tunasema positive discrimination, watafanya vipi kwa ajili ya jamii zetu za Waata.
Kwa kuwa sisi ni jamii ndogo na tuko wachache na tumebahatika kutangulia kila mahali, basi wale ndugu zetu Mijikenda na wale wengine walitufuatilia nyuma na kuja kutupora hizo ardhi zetu.
Na kitu muhimu sana, tunataka hizi kaunti zote ambazo ziko katika mkoa wa Pwani tupewe zile nafasi, sisi tuwe tunajirepresent wenyewe katika hii jamii, ili serikali iweze kutufikia zile sehemu ambazo haiwezi kutufikia, kwa sababu wanaona kuwa serikali kwamba sisi tunafikiwa, lakini huku mashinani huwa kuna ugumu sana.
And those were representative of Waata community from here in Taita Taveta County, who are currently visiting different community to benchmark on how they managed to succeed getting justice in some of the areas. Reporting for KTN.